Bana, tupo na kamanda huyu hapa ni mlinzi wa eneo hili la sheli ya Olympic hapa Nyegezi, kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani cha Nyegezi. E bana, tunazungumza naye kujua mwenendo mzima wa shughuli yake ya leo, kwa sababu sheli ya Olympic ndio sheli pekee ambayo ina mafuta kwa ukanda huu wa Nyegezi. Mimi ni Mausha Prasa, nyuma ya kamera yupo MD6 Mtakatifu. E bana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
E bana, nikupongeze kwanza, nikupe hongera zako kwa mapambano ambayo unaendelea nayo hadi hivi sasa.
Mapambano yanaendelea kama jinsi mnavyoona. Kwa kweli watu ni wengi na changamoto vile vile zipo. Usipokuwa makini, kuna wateja wengine wanawekewa mafuta wanataka kukimbia kwa sababu ya ile jam. Umeona? Yaani kwa leo kuna umakini wa hali ya juu ambao nautumia kuangalia wateja.
Pengine labda situation hii imeweza kukugharimu vipi wewe tofauti na majukumu yako ya kila siku ya kawaida?
Ni umakini tu ambao nautumia, sipumziki muda wote, unakuwa unazunguka huku na huku kuangalia ili mradi tu hali ya hewa ya hapa ya kibiashara iende sawa.
Yeah. Pengine kwa kawaida huwa wanakuja watu kiasi gani, lakini leo idadi imekuwa kubwa vipi kwa mtu ambaye anakutazama aweze kuipata ile taswira halisi labda?
Leo watu ni wengi tokea asubuhi mpaka muda huu, sijajua kwa usiku itakuwaje, ila leo watu ni wengi sana kuliko siku zingine.
Kwa sababu pia wewe ni mfanyakazi wa sheli, japo wewe ni mlinzi, hujapata kujua labda sababu ni nini hasa sheli zingine zimekosa mafuta?
Tetesi zilizopo leo saa 6 mafuta yanaweza yakapanda. Ina maana kama kuna changamoto ya mafuta kupanda, sheli zingine nahisi wanasubiri mafuta kupanda usiku ili majukumu mengine yaendelee.
Kwa hiyo kumbe sheli zina mafuta ila watu wanasubiria bei sahihi ambayo itapandishwa ili waweze kupata faida fulani.
Ili waweze kupata faida fulani. Lakini kwa upande wa tajiri yetu, yeye huwa haangalii hilo. Bei ipungue, ipande, yeye analeta mzigo. Yeah.
Bana, pengine labda rai yako ni nini sasa kwa mamlaka husika kuhusiana na utoaji wa huduma hizi za mafuta? Kwa sababu kama leo imekugharimu wewe pamoja na wafanyakazi wako wengine, una kipi cha kuwaambia pia ili waweze kuondoka na kitu chochote kutoka kwako?
Mi naiomba serikali iangalie kuhusu hili. Kama wanatangaza kupanda kwa bei alafu sheli zinafungia mafuta ndani, sio vizuri. Kama wananchi wenyewe ndio wanaumia kuliko mtu angepita hapa akawekewa chapo akaendelea na biashara zake, inamgharimu kukaa masaa 2 lisali moja. Umeona, anajikuta hata yeye mwenyewe shughuli zake haziendi. Serikali inatakiwa iangalie swala hili.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.